Afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mohamed Nassoro, amewataka vijana kuwa wazalendo wa nchi hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi, kwani wao ndio mabalozi wa familia na taifa kwa ujumla. Amesema hayo katika ukumbi wa Samail wakati akifungua kongamano la mafunzo kwa wanafunzi wanaotarajia kujiunga na masomo ya elimu ya juu, huku akiwataka kuzingatia uadilifu.
Vijana ni watake kwa dhati kabisa muwe wazalendo wa nchi yetu. Haitoshi tu kurudi na degree, kurudi na master, kurudi na PhD, lakini hatimaye ukaja ukawa kikwazo cha taifa letu. Vijana, nendeni mkasome, lakini mkumbuke kwamba kuanzia maandalizi primary, secondary, huko kote mlisomeshwa na serikali zenu. Chuo kikuu mnakwenda kuhudumiwa na serikali zenu. Mupo vijana? Serikali hizi ndio zinapanga sera, zinaweka miundombinu, zinaweka taratibu na hatimaye zinaweka resources mbalimbali za kukufanya kijana wewe bila ya kujali kabila lako, shehia yako, imani na itikadi ya chama chako na cha wazazi wako. Haya yote serikali zenu hizi haziangalii. Umesomeshwa wewe kama wewe, hakuna aliyeulizwa kwao ni waumini wa chama gani, kwao ni wa dini ipi, lakini mmehudumiwa kwa sababu ni wa Tanzania. Nikuhakikishieni mtaendelea kuhudumiwa na serikali zetu kwa hiyo hiyo falsafa hiyo hiyo ya Utanzania. Sasa Tanzania hii mlioikuta leo ina amani, ina mshikamano, Watanzania tuko wamoja.
Naye katibu mtendaji wa taasisi ya Rafiki Elimu Hussein Hassan Shezume amebainisha ushirikiano mkubwa uliopo kati ya taasisi na serikali katika kuhakikisha upatikanaji wa mikopo ya elimu ya juu zinawafikia walengwa.
Tumeleta huku vitabu katika kuboresha maktaba. Tumetoa ufadhili wa masomo si chini ya wanafunzi 10 kwenda shule za sekondari ambazo kwa ni kulipia. Tumefanya mafunzo mbalimbali kupitia semina mbalimbali ambapo tumeweza kuzunguka mashuleni na ukiachia mbali mambo kwenye mustakabali wa elimu, kwenye jamii vile vile tumegusa. Tumewezesha watu ambao kuwa wana hali ngumu za kiuchumi Pemba. Tumejenga si chini ya nyumba 3 kwa watu ambao kuwa hawana nyumba, walikuwa tuliita Save the Homeless.
Kwa upande wake, Umrat Shaaban, mkurugenzi bodi ya mikopo Zanzibar, amesema kuwa bodi ya mikopo imejipanga kikamilifu katika ufadhili wa masomo.
Tumepangiwa bilioni 35 kwa mwaka wa fedha 25/26 kwa ajili ya kuwakopesha wanafunzi kwenda vyuo vya kati pamoja na vyuo vikuu. Amepasi basi anatakiwa aende chuo kikuu. Nyote mtakwenda vyuo vikuu inshallah. Serikali yetu imejipanga vizuri sana. Watakao kwenda diploma, watakao kwenda degree, lakini mkopo wetu pia upo mpaka PhD. Kwa hiyo hakuna mwanafunzi ambaye anatakiwa abaki nyumbani amefaulu eti haendi chuo kikuu, mzazi hana nini? Hana fedha. Serikali imetenga fedha nyingi sana.
Afisa mdhamini, kama itabidi aturuhusu pia tusogee kwenye wilaya pia, tuende kule Wete, wale wote wenye changamoto. Tunaposema changamoto, aidha ni changamoto ya bodi ya Zanzibar au ni changamoto ya kwetu, unauliza chochote, pia tutakuwa tunafanya kwa pamoja. Tutaenda pia kule mkoani kama mkuu ataturuhusu pia, lakini pia tuende kule Micheweni, ili basi hata wale ambao walikosa fursa za kufika hapa pia tuweze kukutana nao kule.